Kwa hivyo ndugu zangu, ni fursa hii Mungu ametangaza kwa kusema ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu, tena kawaita ni ibadi, waja wangu ambao mmedhulumu nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafuru arrahim, hakika yeye ndiye, hakuna mwingine, ndiye al-Ghafuru, mwingi wa kusamehe, arrahim, mwingi wa kurehemu. Na israfu kwa umma wa watu wavivu wa kufikiria, umma uliolala, umma wa Waislamu, israfu wanaifahamu katika maana dhayiq, maana finyo, wanaifahamu katika ile maana ambayo ni naro, sio broda. Wanafahamu israfu kwenye chakula. Ukizungumza na Muislamu leo israfu, akili yake yote inakwenda kwenye chakula, kwamba israfu bwana, usimwage chakula bwana, kwa sababu Waislamu ndio huko tu hapo. Lakini israfu ni kufurutu ada, ni kuvuka mipaka katika jambo lolote. Kwa hivyo tumefanya israfu nyingi, macho yetu yamefanya israfu ya kutosha kwa mwaka mzima, pengine na kuzini, waliyadhu billah, kwa sababu unapoandikiwa kuoa ukavuka mipaka ya ndoa ukaenda mpaka nje ya ndoa kutafuta ile huduma, umefanya israfu. Maana ya israfu ni kufurutu ada na kutokufurutu ada. Ada ni ipi? Ada ni ule ukati na kati katika mambo. Ukila kupindukia ni israfu. Ukienda mbio katika mambo yako ukavuka mipaka ya Kiislamu, man yataadda hudud Allah, anayevuka mipaka Mwenyezi Mungu kafanya israfu. Na ndio Mungu akasema katika surati Ash-Shu'ara aya 151, wala tuti'u amra al-musrifin, na wala msitii amri za musrifin, wenye kufanya israfu, alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun.